Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa thawabu. Na vile vile utakapomtumia mwanamke ambaye sio wa ndoa kwako wewe, utapata madhambi. Hii ndio inapotakiwa, hii ndio unwani. Kwa hiyo tusijengee unwani kuibebesha unwani nyingine. Na ndio maana ukisoma mazingira ya miezi ya nyuma tuliyokuwa tunafunga na miezi ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani ulimwengu unatafunika. Sasa hizi unaweza kukuta waumini wengi, Waislamu wengi hawafungi. Mwezi wa Ramadhani unapofika huwa kuna taghayurati ambazo zinapatikana, lakini zama hizi mwezi wa Ramadhani umekuwa kama ni mwezi wa kawaida, kwa sababu watu washaandaa vitu ambavyo vinawarahisishia wao kuto kufunga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, kwa wale ambao wameamini, kutiba alaykumus siyam. Kwa hiyo unapomkuta mwanadamu hafungi, basi huwa hana imani na saumu. Kwa maana Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, kwa wale ambao wameamini. Na hivyo inasukuma watu wengi sasa hivi ulimwenguni, kwa yule mtu ambaye haiamini saumu hafungi na vidonda vya tumbo, lakini baada ya hapo mtu mzima, na kufika mwezi wa Ramadhani magonjwa ni mengi, kwa sababu hana imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichomletea. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Mwenyezi Mungu katika aya yake akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kwamba mmefaradhishiwa kwenu nyinyi wale mlioamini. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishiwa katika umma zilizopita au katika watu waliopita. Hapa kidogo kuna mvutano. Mvutano huu umewasukuma wanaozuoni katika upande wa akida na katika upande wa falsafa na katika upande wa akhlaq, wamevutana sana hapa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, hii ishtibaha. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameushabihisha mwezi wa Ramadhani huu kama umma zilizopita? Kwa upande upi? Kuna watu wakasema kwamba aya ina muradi katika upande wa al-adadi, kwamba alwajhu al-ishtibah, kwamba mfanano wa Mwenyezi Mungu kuhusiana na funga ya mwanadamu na zama zilizopita ni katika upande wa idadi. Kwa ibara nyingine, sisi tunafunga siku 30. Je, wale watu wa zamani, umma zilizopita, walikuwa wanafunga siku 30? Hii ni mtizamo wa kwanza. Mtizamo wa pili wakasema kwamba kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishiwa wale watu wengine wa zama zilizopita. Wanasema kwamba alwajhu alishtibah, kwamba Mwenyezi Mungu ameshabihisha hapa na azamani, zama. Yani kwa ibara nyingine, kama mwaka huu tumefunga mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa pili, je, mwaka kesho tutafunga mwezi huu huu wa pili? Hiyo nayo ni swali. Hii ufahamu wa watu wa aina ya pili. Kwa ufahamu wa kwanza wameelewa kwamba min qablikum, kwamba ile kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, ishtibaha, ule mfanano kwamba hapa ni kwa upande wa idadi. Tutakuja kuiangalia, je, ni sahihi? Watu wa pili wakasema kwamba hii kama kutiba ala alladhina min qablikum ni katika upande wa zama, yaani zile zama ambazo tunafunga, mwezi ambao tunaufunga ndio huo huo mwezi tutaufunga hata mwaka kesho, au huu mwezi ambao tunaufunga leo ndio mwezi ambao tumeufunga mwaka wa jana. Hii ni swala la kujiuliza.
Ni ikhtilafu hiyo katika upande wa aya. Wanasema katika watu wa kundi la tatu, wajhu shaba ambayo ipo katika aya kwamba mfanano kama walivyofunga umma zingine ni katika upande wa al-aslu, yaani kwamba watu wa zama za kale au watu wa zamani ambao walikuwa kabla yetu sisi walikuwa wanafunga na sisi tunafunga, lakini mfanano wa saumu yao na saumu yetu ni katika upande wa al-aslu. Yani asili ya saumu ni nini? Asili ya saumu ni nini? Nikianza katika rai ya kwanza, wamesema kwamba mfanano Mwenyezi Mungu kufananisha kwamba saumu hii na saumu za wale watu wa kabla yetu kwamba ni katika upande wa idadi. Hii ni suala ni ngumu, haliwezekani, kwa sababu ukirudi katika saumu walizokuwa wanafunga Manaswara, saumu ambazo walikuwa wanafunga Mayahudi, utakuta kuna ikhtilafu kubwa sana katika upande wa al-adad. Sisi tunafunga siku 30, lakini wao kuna muda wanafunga, kuna miezi wanafunga siku 30, kuna muda wanafunga siku 50, kuna miezi wanafunga mpaka inafikia miezi 60, yani miezi miwili mfululizo. Sasa je, idadi ya zama zile au kabla yetu na idadi ya sasa hivi siko sawa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hakuna mfanano au mukarana kati ya zama za zilizopita na zama tulizonazo katika upande wa idadi hiyo hakuna. Tunarudi katika rai ya pili. Rai ya pili wamesema kwamba ni katika upande wa zama, ule ule muda ambao tuliofunga mwaka jana, tujiulize, ndio huu muda tuliofunga leo? Kitu hakiwezekani. Ukiangalia mwaka jana huenda tumefunga mwezi wa tatu, lakini mwaka huu tumeanza kufunga mwezi wa pili, na mwaka kesho utafunga mwezi wa kwanza. Kwa hiyo zama zinatofautiana. Kwa hiyo ishtibah au nani almushaba kati ya alkitabu ya kwanza kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, sio katika upande wa zama, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu zama zinabadilika, zama zinabadilika kwa mujibu wa mzunguko unavyoonekana. Rai iliyobakia ni al-aslu, kwamba mfanano mukarana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoufananisha katika upande wa saumu kwamba ni katika kurudia ile saumu katika upande wa al-aslu. Nini maana ya aslu? Yaani kurudisha saumu katika asili yake. Asili yake ni nini? As-saumu huwa al-imsaki min al-muftirat, ni kuirudisha saumu katika asili yake, ni kujizuia na kula vile vitu ambavyo vinafuturisha. Sasa ukiangalia katika aslu inakuwa imebeba unwani zote, yaani unwani ya kwanza na unwani ya pili vile vile, kwa sababu yule anayefunga siku 30 lengo ni imsaki min almuftirat, na yule mtu ambaye anafunga katika upande wa zama lengo ni kuwa katika al-aslu, yani al-imsak min al-muftirat. Kwa hiyo lengo katika mukara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, akiwa na maana kwamba asili ya saumu ndiyo ile ile ambayo itaendelea mpaka katika zama ambazo zinakuja, sio katika upande wa idadi na wala sio katika upande wa azamani. Hilo swala la pili. Katika swala la tatu na la mwisho, baada ya kupata kwamba mukarana katika aya ya saumu, Mwenyezi Mungu kuifanya saumu ya zama hizi ni kama zama zilizopita, ni katika suala la al-aslu, asili ya saumu ni nini? Tumesema al-imsak, as-sawmu huwa al-imsak min al-muftarat. Baada ya hapo, je, Kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitumia katika upande wa as-sawm, na kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno as-siyamu. Kuna maneno mawili nabidi tuyabainishe sasa. Kuna neno as-sawmu, alafu kuna neno as-siyamu. Haya ni maneno mawili. Ukirudi katika Qur'ani, na kuna watu maulama wametofautiana sana katika hii mistalaha miwili. Hii mistalaha miwili, kuna watu wakasema kwamba yote inakuwa ni sawaun. Kwa ibara nyingine zinakuwa kwamba bainahuma taraduf, lakini kwenye Qur'an hakuna kitu kinaitwa at-taraduf kwenye Qur'an. At-taraduf kwamba mfanano wa maana unakuwa ni katika zama zetu sisi tunapozungumza. Unapozungumza na mtu hapa ndio unaweza ukaleta ile ataraduf au mwingiliano wa maana katika maneno mawili. Yaani unapozungumza kwenye Qur'an ijlis mathalan ni tofauti tamaman na unapokuta sehemu wamesema uqud, tofauti. Kwenye Qur'an utakapokuta sehemu wamezungumza as-sawmu ni tofauti tamaman na ukizunguka kuta sehemu wamezungumza as-siyam. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye Qur'an hakuna mfanano wa maana. Yaani kwa sababu hii siyaki ya maneno itakapofasirika katika upande wa saumu ni tofauti tamaman itakapofasirika katika upande wa as-sawm. Sasa ni ipi tofauti kati ya as-sawmu na vile vile ni ipi tofauti kati ya as-siyam? As-siyamu ni neno ambalo tumelibainisha sasa, bi maana al-imsak. Lakini as-sawmu ni neno ambalo limekuwa ni katika upande wa ibadat fakat. Yaani katika upande wa ibadat inatumika. Huwezi ukaikuta saumu imezungumza kwenye jambo jingine, inakuwa ni katika upande wa ibadat fakat, katika upande wa ibada. Bimaana kwamba ni wewe kujizuia na vile vitu ambavyo vinafuturisha, mfano kula na kunywa na kuangalia vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekukataza. Hii ndio maana asiyam. Lakini unapokuja kwenye as-sawm, naomba nitoe kisa maarufu cha Maryam mama yake Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Maryam mama yake Nabii Isa alipoijiwa na Jibril, kaambiwa kwamba tunataka tukupe mtoto. Maryam akasema, inawezekanaje mimi nikapata mtoto na hali ya kuwa sijakutana na mwanamume? Jibril akamwambia halina shida, lakini naomba utakapoulizwa maswali kuhusiana na mimba yako usijibu chochote. Utakapoulizwa kuhusiana na mtoto wako, utakapofika mbele yao waonyeshe mtoto, Nabii Isa ndiyo awajibu wake, kwa sababu watakutuhumu kwamba umezini, umefanya fahisha. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza na Maryam akamwambia, kuli, kula, washrabi, vile vile kunywa, wakarri aina, na angalia macho yako, fa imma tarayinna min basharin, ukimuona mtu yoyote, fakuli, mwambie inni nadhartu lirrahmani sawma. Hapa ndo napotaka, inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimetoa nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kufunga. Sasa hapa tumesema kwamba kutiba alaikumus siyam, hapa Nabii nani, mamake Nabii Isa alayhi salam anasema inni nadhartu lirrahmani sauma, sio asiyam. Ndio maana nikasema kuna maneno yanatumika sio bitaradu, sio kufanana maana. Ukiangalia ai, ingekuwa asaumu hapa ilikuwa ni muradu kwamba ni imsaki min almuftirat kama asawm, kama asiyam, lakini angalia huko ameanza kwamba kula, kunywa, angalia, kisha ukikutana mtu yoyote mwambie nini? Mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimefunga. Sasa saumu aliyofunga mama yake Nabii Isa ni saumu ipi? Ni saumu bimaana imsaki min almuftirati, kwamba ni saumu kwamba inazuia kwamba asifuturu. Mbona huku kaanza kula, kaanza kunywa, sasa inakuwaje yani? Sasa itakuwa sasa hii aya mtihani. Lakini angalia Mwenyezi Mungu ana ibara latifa jiddan. Mwenyezi Mungu anamalizia anasema falan, angalia, falan ukallima lyauma insiya, sitomzungumzisha yoyote. Asomo hapo ni kufunga, bimaana imsaki min almuftarat au imsaki min alkalam. Imsaki min madha? Min kalam. Kwa hiyo utofauti wa asiyam na asaumu, ukiangalia asaumu inakuwa ni aam, wasiyam inakuwa ni akhas. Kwa upande wa watu wa mantiq wa ilmu al-aqliyya wanasema kwamba ni nisba al-umum wal khusus mutlaq, bimaana kwamba kuna sehemu, kuna mmoja anakusanya mwenzake, lakini mwingine hawezi kukusanya mwenzake, kwa sababu asiyam katika kutiba alaykum siyamu, hii ni hasa katika upande wa ibada, haiwezi kaingia katika upande wa mama yake Nabii Isa kwamba asiongee na watu, bali awaambie anayemzungumzisha chochote ongea na Nabii Isa. Kuzungumza chochote kuhusiana alhamdulillah, ilikuwaje, ulizaaje, umepata tabu, hujapata tabu, huyu ni nani, hiyo haikuhusu. Sauman, inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimenuia kwa Mwenyezi Mungu kwamba sitomzungumzisha yoyote. Hii ndiyo ikhtilafu katika upande wa maana, na katika upande wa Qur'an wakasema kwamba haiwezekani lafdhi ikaja ikiwa na maana mbili, yani lafdhi mbili zikawa na maana moja. Katika upande wa lugha inawezekana, na katika upande wa Qur'an ni vitu ambavyo haviwezekani, kwa sababu Qur'an ni muujiza. Qur'an ni muujiza. Kwa hiyo lazima kuwa kuna siyaki ambazo zinaendana.